Kwenye uongozi wetu wa Yanga hili lisiwepo. Yaani hili naliongea wazi kwa sababu kuna utofauti kati ya wanachama wa Simba na wanachama wa Yanga. Sisi sasa hivi unaona fan engagement ya Yanga ilivyokuja, wanachama ni wengi, wanakuja kwenye klabu kuitikia wito wa viongozi kwamba tuihudumie timu tuweze kupata wachezaji wakubwa, wachezaji wazuri. Sasa kama tunatoa pesa zetu kama wanachama kwa kila mwisho wa mwezi, tunatoa kwa mwisho wa mwaka, pesa zetu zifanye kazi, kwa maana tunapohitaji mchezaji asajiliwe, akipewa pesa asajiliwe Yanga. Kama kutakuwa na tatizo la kimkataba, kusiwe na kufunika kombe mwanadamu apite, sheria ipate mkondo wake. Tumekatwa pesa sisi hapa ya Augustine Okrah. Yote ni mashahidi, mlipiga kelele Yanga wanadaiwa, Yanga wanadaiwa. Tumelipa. Kambole tumelipa. Wako wachezaji wengi hapa katikati ya Young Africans tumepelekwa FIFA sisi, si ndio? Tumelipa fedha. Zile fedha zinatokana na wanachama wa Yanga. Moja, wananunua jezi za klabu ya Yanga. Sasa hizi ukienda kwenye duka lolote huwezi kupata jezi ya Yanga sasa hivi ukaipata, zote zimeshaisha. Umeelewa? Sasa kama unatafuta washabiki wanatoa fedha zao wanaenda kununua jezi, unapata faida, unaenda kununua wachezaji. Washabiki hao hao wanaingia uwanjani, unapata gate collection, na ndo hao hao ambao ni wanachama wanalipa ada zao za wanachama mwishoni mwa mwaka. Hao ndio ambao wanakufanya wewe unatengeneza timu iliyo bora. Hakuna swala la kukaa mezani. Young Africans tunafanya hayo majukumu yetu mashabiki na wanachama kwa ukubwa sana. Kama sisi tunaweza kulipa madeni ya kina Oka na kina
Mbole.
Kambole, tunadaiwa na tunalipa, basi na sisi tunaowadai watuzungumza nje ya ushabiki. Kosa kubwa ambalo lilifanyika ni Simba kuwarudisha wale waandamizi wao wa zamani kwenye management yao.
Kumbe hilo ni kosa.
Kosa kubwa sana. Hawako kwenye level ya mpira wa sasa. Sasa hivi mpira ni wa tofauti sana na zamani. Mpira sawa unachezwa ni ule ule, lakini namna ya kuendea mpira kwenye sajili, namna ya kuendea mpira kwenye pichi, namna ya kuendea mpira. Sasa unajua wale mawazo yao ni matatu tu ili timu iweze kushinda. Wao wanaamini kwenye ndumba la kwanza, wanaamini kwenye kuhonga wachezaji wa timu pinzani, wanaamini hivyo, na kwenye usajili wanaamini kwa nguvu ya jina la Simba watatumia kila mbinu mchezaji aweze kusajiliwa kwenye klabu yao.
Wao wanaunga.
Sio kweli. Mpira wa sasa ni mchezo wa wazi. Kila timu sasa hivi zina wadhamini, watu wanatafuta wadhamini, wanakuja kuwekeza fedha kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo timu ndogo ina uwezo wa kuchukua mchezaji wa timu kubwa akaenda kucheza kwenye timu ndogo, inawezekana. Na timu kubwa ikaenda kuchukua mchezaji kwenye timu ndogo, ukawa na mvutano vile vile kumsajili. Naweza nikawatolea mfano mdogo tu. Zamani sisi Simba na Yanga tulikuwa hatuwezi kubisha. Tulikuwa hatuwezi kubisha kusajiliwa wachezaji wetu kwenda kwenye vilabu vya kaskazini. Mfano National Ahly, Mamelodi hao, Zamalek, akitaka mchezaji Simba au Yanga kumbishia uwezo. Lakini nao Young Africans wanaweza kubisha. Stephane Aziz Ki ametajika na vilabu vingi, tumebisha. Ang'oki na amesaini Yanga. Djigui Diarra ametajika na vilabu vingi, tumebisha. Ang'oki amesaini Yanga. Unaona saizi kuna mvutano kati ya Clement Mzize na Wydad Casablanca na Yanga. Hicho kitu hakiwezi kutokea kawaida. Yaani kuna namna mpira umesogea, umehama kule zamani ambako tulikuwa napo. Sasa kosa alilofanya Madunduka ni kuwarudisha watu hao wa zamani, akina Magoli wamezoea ule mpira wa kina Mbuyu Twite, unasajiliwa na vilabu viwili, tunaonyeshana nguvu mezani. Anasajiliwa na vilabu vitu, tunaonyeshana nguvu mezani. Hiyo ni mpira wa zamani sana. Sasa hizi kama unamhitaji mchezaji, nenda kwenye klabu yake mapema, zungumza nao, nenda kwenye onyesha kwamba ukiwa mwanachama wa klabu ya Yanga kuna faida zake tofauti na ukiwa nje ya wanachama. Unaweza ukawa mshabiki wa kawaida, unaipenda klabu yako, unapata furaha, lakini unapataje furaha ambayo wewe huitolei hata senti? Unapataje furaha ambayo hauichangii kwa fedha? Kwa hiyo lazima uwe mwanachama, uihudumie klabu. Tunahitaji wachezaji wenye quality kwenye bara la Afrika. Tunahitaji kuwa top top class ya vilabu ambavyo vina nguvu kwenye bara la Afrika. Hatuwezi kuwa na nguvu tukiwa kawaida kawaida, lazima tuwe na nguvu tukiwa na umoja ambao tukisema tunatoa shilingi 20,000 tunatoa wote, tukisema tunatoa 24 tunatoa wote, tukisema milioni tunatoa wote, lakini tutakuwa na mgawanyo mkubwa sana kwa sababu tayari sasa hivi tuna black card, wanachama ambao wana uwezo mkubwa na wao wanapata furaha, wanaamini labda wanachokitoa kidogo basi wanaweza kuchangia milioni milioni, na si Natamani ili wazo liendelee kwa Young Z ya Dar es Salaam, basi iwe na Young Z ya mikoa mingine. Wakati mwingine basi na hawa watoto wetu, mtoto wa Ghalib Said Mohamed Tajiri, mtoto wa Engineer Said na mtoto wa Godi Yanga, tuwaone na wao wakiwa kwenye tawi lao la pamoja, wakiwa wana maandalizi mema ya kuwa mashabiki nguli na wanachama na viongozi wakubwa wa klabu hii baadaye.
Tukiachana na Young Z, tawi la Young,
Ukitaka kumtambua mchambuzi wa ovyo duniani, ukitaka kumchambua, yani umtambue, chansi ya kwanza ya kumtambua mtu ambaye hajui kung'amua mambo ni yule ambaye hawezi kubalance story. Ligi Kuu Tanzania Bara ina mechi mbili na wengine tumecheza mechi moja. Ligi Kuu Tanzania Bara ina viwanja tofauti tofauti. Kuna viwanja ambavyo pichi inaruhusu kucheza na kuna viwanja ambavyo pichi hairuhusu kucheza. Lazima ukitambua hilo utaenda moja kwa moja kwamba ili ubalance basi kipigwa hata mechi 15, alafu utapata statistics nzuri ambazo zitakufanya ugundue nani ni bora na nani ni dhaifu. Kama anachambua kuanzia kwenye ligi, basi huo ni ubora wake yeye ambao ameuona kulingana na udogo wake wa fikra na ufahamu. Yani wana ufahamu, yani kulingana na udogo wake wa fikra na ufahamu, sio udogo wa umri au udogo fikra.
Oruma ni mdogo wa fikra.
Fikra nazo zina udogo wake. Kila mtu, kuna mwingine anafikiria mbali na mwingine anafikiria hapa. Anayefikiria hapa ataona hapa, anayefikiria mbali ataona mbali. Mimi kwangu binafsi kama Godi Yanga, ligi ina mechi takriban 30 kwa msimu mzima. Ukitaka kuitambua ligi imefikia wapi na nini bora, kidogo unaweza ukasogea mpaka kwenye nusu ya michezo. Tukiwa tumecheza mchezo 15 kwa kila mmoja, unao uwezo wa kufanya ubora wa kila timu na quality yake. Sasa hizi hapo ukiulizwa ni nani anaweza kushuka daraja, huwezi kumuona. Ni nani ambaye anaweza akamaliza ndani ya top 4, huwezi kumuona. Ila nani anaweza akawa bingwa mtetezi kwa nguvu yake anaweza kapewa chance, lakini title contender wanne wa ligi kuu yetu labda unaweza ukaambiwa hivi, huwezi kuwataja wote wanne kwa sababu nguvu ya vilabu vingine vilivyoongezeka. Kwa mfano Singida Black Star wameongeza nguvu, unaweza ukasogea, unaona Maduduka Coastal Union walivyokuwa last season. Yani kuna vitu ambavyo vinahitaji zaidi ya game 15 ndio.